Mwokozi, baraka zako zipote duniani, nami nazipenda sana, nipe mbili Mwokozi. Unipe, unipe, nipe baraka zako. Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Msingi wa kupokea thawabu kutoka kwa Mungu ni kuamini kuwa Mungu yupo, na uamini huu unaambatana na mambo yafuatayo. Moja, ni lazima uamini ukuu wa Mungu, kuwa Mungu ni mkuu juu ya vitu vyote, watu wote na uumbaji wote, ni mtawala wa dunia yote. Lazima uelewe, lazima utambue kuwa Mungu ni mtakatifu kabisa, hachangamani na dhambi. Ni lazima utambue kuwa Mungu ana uwezo wote juu ya watu wote na vitu vyote. Lakini angalia, ni lazima pia ukumbuke kuwa Mungu yuko mahali pote wakati wote. Asubuhi hii ninaongea hapa kanisani, Mungu yupo katikati yetu. Nyang'anga Mungu yupo, Marekani Mungu yupo, China Mungu yupo, na ni Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Amen.
Utambuzi huu unaandaa mazingira ya hofu ya Mungu ndani yako, kwa sababu kama unajua shambani unakokwenda kulima Mungu yupo, utalima ukimwogopa Mungu na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Thawabu hii inatolewa lini? Kumbuka nimesema thawabu sio kitu, sio limnyama kubwa kama unavyofikiri, au sio mavitu yale kama unavyofikiri. Thawabu ni ule uwepo wa Mungu na msaada wa Mungu katika maisha yako. Unapokuwa katika huzuni, yeye anakuwepo kukufariji. Unapokuwa katika kupungukiwa, yeye anakuwepo kukupa. Unapokuwa katika kukata tamaa, yeye anakuwepo kukutia moyo. Hiyo ndiyo thawabu, ndiyo utajiri mkubwa ndani yako. Hakuna utajiri mwingine. Kosa vyote, lakini waambie wakuachie Yesu.
Ndio. Yeah.
Nimekosa hiki nilichokitamani sana, lakini Yesu wewe upo, nadhani umeniandalia kizuri zaidi ya hiki. Alisumbua Petro. Ninyi mnaosoma Biblia mtakumbuka Yesu anazungumza na kina Petro na wanafunzi wengine, alafu Petro anashtuka, anasema, Bwana, lakini sisi tumeacha vitu vyote. Ni kweli kwamba tumeacha ulevi, tumeacha uzinzi, tumeacha uhuni, tumeacha wizi, tumeacha kila kitu, tumeacha nyumba zetu, tumeacha mama, tumeacha baba, tumeacha watoto, tukakufuata wewe, tutapata nini? Swali ambalo hata sisi linatusumbua leo humu kanisani. Hivi kuna faida gani kuwa Mkristo? Kama kufikiri unapoona wale watu wa nje duniani kule wanaselebuka, unasema wanaselebuka, unajisikia kama vile wewe umekosa kitu fulani, umepungukiwa, lakini na mimi si ningekuwa kama wao, halafu nimo kanisani leo, hivi napata nini? Petro alisumbuliwa na swali hili. Angalia Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12, au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa nini?
Wa milele.
Thawabu ya sasa ni Mungu katika maisha yako, na hiyo ni 100%. Huo ni utajiri 100%. Haijalishi una ng'ombe, huna ng'ombe, una mbuzi, huna mbuzi, una kuku, huna kuku, lakini Kristo katika maisha yako ni thawabu 100%. Hata kuacha ujikwae, hata kuacha uumie, hata kuacha ujaribiwe kupita iwezekanavyo, na katika kila jaribu atafanya na mlango wa kufanya nini?
Wa kutokea.
Thawabu kubwa hata sasa ipo. Hebu ishi maisha rahisi tu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo thawabu inatolewa lini? Thawabu ni katika maisha ya sasa. Tena hapa Yesu akamwambia atapokea mara mia zaidi, lakini pia baadaye itakapofika wakati ule wa mwisho ataketi pamoja na Kristo, atarithi pamoja na Kristo, atatawala pamoja na Kristo, atakuwa pamoja na Kristo milele yote. Atakaa. Hebu fikiri umekaa pamoja na wakuu wa nchi ukiwahukumu hawa wengine. Ataabudu katika uwepo wa Mungu. Thawabu ni sasa na baadaye uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mungu anatenda kazi ndani yetu na katikati yetu, anatembea na sisi. Tumwombe asituache. Yeye ndiye usalama wetu, yeye ndiye uzima wetu, yeye ndiye ushindi wetu, yeye ndiye faraja yetu, yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye mwalimu wetu, yeye ndiye mtaji wetu. Thawabu ni sasa. Mwamini Yesu Kristo, tembea naye, mpe nafasi katika maisha yako. Thawabu ni baadaye, utaurithi uzima wa milele. Nne, nilisema matokeo ya mwisho, Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 8. Matokeo ya mwisho ni kukaa na Mungu milele katika raha ya milele. Maumivu yote tuliyonayo yanakwisha, mateso yote tuliyonayo yanakwisha. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Wengine wokovu wake zaidi, zaidi, Yesu ni tena wokovu wake. Haitakuwa na maana kubwa kama sitatoa nafasi kwa mtu ambaye anadhani bado alikuwa kwenye ulimwengu wa upumbavu na leo anataka kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili tuombe naye ninapoahirisha kwamba nimehudhuria kanisani siku nyingi, lakini ninadhani labda nimetumia lugha nzito ya upumbavu, lakini ni lugha rahisi sana. Unapokataa upumbavu na kutaka neema ya Mungu, wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Kuna mtu yeyote anataka kusema mimi leo nataka nianze upya ili hii thawabu ya Mungu katika maisha haya ya sasa na ya baadaye iwe sehemu ya maisha yangu? Tuombe. Mungu wetu, neno lako